Mission Church tuko hapa kwa ajili ya mjadala kuhusu ufalme wa mbinguni. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuabudu asubuhi ya leo. Tazama, tuko mbele yako Bwana, tukileta mjadala wetu mbele za wanaotutazama katika runinga, katika redio, katika YouTube. Bwana, tunaomba kibali chako waweze kusikia na kuelewa. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Basi karibu sana katika chaneli yetu inaitwa New Hope Life Mission Church Ruaraka. Hii ndio station ambayo tuko nayo. So mi naitwa Pastor Eric, mchungaji anaitwa
Pastor Alfred.
Pastor Nelly.
Na tunafanya kazi katika shamba la Mungu. Tuko na furaha sana kuwaleta ama kuwaletea ujumbe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Lakini kwanza, kabla tujazungumza ufalme wa mbinguni, wacha kwanza tukueleze umuhimu ya mwezi wa tano. Pastor Nelly.
Muhimu wa mwezi wa tano ni mwezi wa neema. Namba 5 inamaanisha neema. Kwa kimombo inasema kwamba the month of grace ama number the grace.
Pastor Alfred, unasemaje kulingana na Biblia? Kwa sababu pia Biblia tuko na namba 1, namba 2, namba 3.
Kulingana na Biblia, namba 5 inamaanisha neema. Licha ya yote ambayo unayapitia, unapofika namba 5, neema inapatikana. Unapata ujira wako wakati wa namba 5. Laani utakapokuwa unasumbuka katika masumbuko ya ulimwengu, licha ya magonjwa yote na mateso yote, unapofika siku ya 5 unapata neema. Unapovumilia mpaka mwezi huo wa 5, unamaanisha utapata neema. Laani hata kama ni ugonjwa ambao unawasumbua wakati kama huu, tunaona watu wanahangaika, lakini unapofika mwezi wa 5 tunajua ya kwamba na tuna imani ya kwamba hiyo magonjwa yataweza kupona.
Kwa hivyo wasikilizaji, Pastor Nelly ameweza kufafanua mzuri, ni mwezi wa neema. Kwa hivyo wale ambao wanamtumainia Bwana tutakuwa na neema. Pia Pastor Alfred akasema kulingana na Kumbukumbu la Torati, utaona ya kwamba Biblia inazungumza juu ya neema. Kwa hivyo hii ni mwezi wa neema, na ndio naona sisi tunashukuru hata huu mwezi wa 5 tunaamini sana tukiwa hapa ndio watoto watarudi shule. So wacha tuingie katika somo letu kuhusu ufalme wa mbinguni. Pastor Nelly, msikilizaji anaweza uliza ufalme wa mbinguni ni nini? Kwa sababu mara mingi wanaenda tu kanisani, wanatoa sadaka, alafu wanaenda nyumbani. Wengine wanaenda kanisani kwa sababu watasikwa.
Ufalme wa Mungu ni mahali Mungu anakaa kama mfalme. Na hapo ni mahali pale malaika na watakatifu wake wanakaa. So unapofanya mazuri katika hii ulimwengu, alafu upate kibali wakati wa kufa, hakika utakaribishwa katika ufalme wa mbinguni.
So msikilizaji, tunapozungumza ufalme wa mbinguni, ni mahali ambapo Mungu mwenyewe anakaa pamoja na mwanawe Yesu Kristo, lakini sisi tukiwa hapa chini duniani, kwa sababu Roho ndio msaidizi, tuko na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo inamaanisha tunapomwabudu Mungu, basi wewe inamaanisha utaingia mbinguni. Pastor Alfred, unaweza kueleza msikilizaji namna gani kwa ajili ufalme wa mbinguni? Kwa sababu wengi wanafikiri wanapokuwa na machini, wakienda kwa waganga, alafu wananunua baiskeli, wananunua manyumba, wanapata kazi mzuri, sasa wameposesi kuingia kwa ufalme wa mbinguni.
Laani ni kumaanisha ya kwamba licha ya yote ambayo unayafanya, kama unaenda kwa mganga, unaenda kwa mchawi, unaenda wapi, hauwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Lakini utakaponyenyekea na kujua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, uache tabia mbaya, uache kwenda kwa mganga, uache kufanya uzinzi, ndiposa utaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Ulani ni kumaanisha ufalme wa mbinguni ni wateule ambao waliteuliwa katika kazi ya Bwana.
Mungu akubariki Pastor, asante kwa hiyo. So tunawashukuru wanachama wetu wa New Hope Life Mission Church. Tunawaombea tukiwa hapa Lakisama, na tunataka tuzungumze kwa ajili ni nani ambaye anaweza ingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu unaposoma Biblia kila mtu anasema Yesu ni Bwana. So ni nani, mtu gani huyo? Nataka nikaribishe Pastor Nelly atusomee mstari mmoja tu, ni nani ambaye anaweza ingia katika ufalme wa mbinguni? Kwa sababu unapozungumza unaona Yesu alipokuwa hapa chini duniani alisema wengi waliitwa, lakini wachache wakachaguliwa. So nataka tujue leo nani huyu ambaye amechaguliwa? Ni mganga? Ni msherati? Mtu wa wivu? Ama ni mtu ambaye anafanya madili mema ya Mungu? So Pastor Nelly ataweza kutueleza kwa ufupi.
Kwa ufupi, atakayekaa katika ufalme wa mbinguni, unaposoma Zaburi 15 inasema kwamba inauliza kwanza swali, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yako katika kilima chako kitakatifu? Ikatueleza kwamba ni mtu aendaye kwa ukarimu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyezingizia kwa ulimi wake, wala kumtenda mwenzie mabaya, wala kumsengenya jirani yake.
Kwa hivyo namaanisha Pastor, mtu kuingia mbinguni lazima awe ni mtendo mazuri,
Ndiyo, lazima awe mtenda mazuri.
asiyosingizia.
Yeah.
Lakini tunaona katika kanisa hii ya New Hope na makanisa ingine, ndio mahali kuna vitina, ndio mahali watu wanapika wachungaji. Watu kama hao unaweza waambia namna gani?
Watu kama wanaweza kuambia kwamba yale wanatenda hayo sio matendo ya Mungu. Wanatenda matendo ambayo ni matendo maovu ambao baba wa uongo hutenda. So hao wataingia katika ufalme wa mbinguni unless waotubu, wawache yale mabaya na watende mema.
Kuna kitu umenikumbusha Pastor, ati hao ni kama baba ya uongo. Kwa hivyo kuna mahali nilikuwa nasoma kwa Biblia nikaona shetani ni muongo. Kwa hivyo mtu akiwa muongo inamaanisha yeye ni sawa ama ni mfuasi wa shetani,
Yeye ni mtoto wa baba muongo ambaye ni Ibilisi.
Ibilisi. Kwa hivyo msikilizaji, tuache uongo. Kama tukuje kanisani tuwe watu wazuri, kwa sababu Yesu alipokuwa hapa chini duniani hakutanganya. Nataka nichukue nafasi hii nikaribishe Pastor Alfred pia azungumze kwa ajili ya mtu ambaye anaweza ingia katika ufalme wa mbinguni.
Mtu ambaye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni ni yule mtu maadili yake ni mazuri, yule mtu ambaye anaambatana na sheria za Bwana, yule mtu ambaye anajua ya kwamba amri za Bwana amezitunza, sio mchawi, sio mganga na sio msherati. Hao ndio wale watu ambao watakaoingia ufalme wa mbinguni. Hauwezi kuwa mchawi uweze kuingia ufalme wa mbinguni. Huwezi kuwa mwizi uweze kuingia ufalme wa mbinguni. Lazima uweze kuwa ni mtu ambaye unaweza kutii masharti ya Bwana.
Haleluya. So tunashukuru wasikilizaji. Ukiwa na swali ama uko na comment yoyote, tafadhali tupigie kwa namba 07,
29345333.
tupigie tena kwa 07,
29345333.
na ukiwa na swali lolote utaweza kujibiwa. So nataka Pastor Nelly atueleze, kwa sababu nilipokuwa nasoma Biblia nikaona kumbe mbingu si moja, mbingu ziko tatu. So nataka Pastor Nelly atueleze, kwa sababu unaweza kuwa unafanya hii na umekwama tu mawazo yako, yaani vile wewe unaabudu Mungu, vile unavaa, vile unaongea, hauko tayari kubadilisha. Kumbe haujui unaweza fanya madhili, kumbe uko katika mbingu ya shetani ama ya Mungu. So wacha nikaribishe Pastor Nelly atuzungumze kwa ajili tofauti ya mbingu.
Tuko na mbingu tatu. Mbingu ya kwanza ni mbingu ya Mungu. Mbingu ya kwanza ni mbingu ya Mungu. Ya pili ni mbingu ambayo ni ya roho, and then ya tatu ni ardhi ya halisi, mbingu ya halisi. Lakini ukienda kiroho, mbingu ya tatu ni ile mbingu ambapo Mungu anakaa, na mbingu ambayo ni ya pili ni mbingu ya roho, na mbingu ya tatu ni ile sisi ambayo tunakanyaga ardhi.
So Ndio wasikilizaji waelewe, tunaweza wasomea mstari mmoja ambayo inazungumza mbingu ya tatu.
Tutasoma Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili. Tuangalie jamani, tukiwa nyumbani
12 1 hadi 4.
12. Tukiwa nyumbani tusome 2 Corinthians chapter 12 verse 1 to 4.
Biblia inasema, sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Najua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Kwa hivyo huyu mtu, pastor, ni Yesu
Alinyakuliwa mbingu ya tatu.
ambaye Paulo anazungumza, anaambia Wakorintho
Anaambia Korintho kwamba kuna mtu lakini hakujua ni nani. Alichukuliwa hadi mbingu ya tatu ambapo Mungu hukaa na malaika zake.
ya tatu. Haleluya.
Amen.
Tunaona katika hii barua ya Paulo, barua ya kwanza watu wa Korintho walikuwa washerati, walikuwa wauaji. Kwa hivyo hii barua ya pili naona ni kama reconciliation.
Kulikuwa na kurudiwa. So walirudiwa kwa ajili ya makosa yao, ndiposa Yesu alikuja akaleta leta urejesho.
Amen. Mungu akubariki Pastor. Pastor Alfred, unazungumzaje kwa ajili ya mbingu? Kwa sababu kuna watu wanacheza tu na wokovu, unawaambiaje?
Ningependa kuambia wasikilizaji, mnapokuwa mkitazama mbingu, tuko na mbingu tatu. Mbingu ya kwanza ni mahali ambapo nyota na mwezi zinakaa, na mbingu ya pili ni mahali ambapo Ibilisi na malaika wake wanakaa, na mbingu ya tatu ni mahali ambapo patakatifu pa watakatifu, wale ambayo wameshavumilia mateso, wamevumilia shida nyingi, wakavumilia magonjwa, nao ndio watapatikana katika mbingu ya tatu. Na kumaanisha ya kwamba wale ambayo wanaenda sambamba na mapenzi ya Bwana, hao ndio watakaopatikana katika mbingu ya tatu. Na mbingu ya pili, hawa ndio watakaopatikana pale: waabudu sanamu, wachawi, wazinzi na wezi, hao ndio watakaopatikana mahali pale. Unapokuwa katika hii mbingu ya kwanza, uendelee kuandaa roho yako licha yote yanapotokea, na utakapokuwa ukijioji na kuendelea kufahamu wewe ni nani katika ufalme wa Mungu, ndiposa utaweza kuvumilia upite mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, alafu ufike mbingu ya tatu, licha utavumilia.
Asante Pastor. Kuna kitu unanikumbusha kwa sababu wakati wa Danieli alipokuwa katika mambo ya Babylonian Empire, Danieli mambo ilikuwa ngumu, akaomba. Unaposoma Danieli, Pastor Nelly, Danieli chapter 10 verse 13, Danieli alipoomba tuliona mtu mwingine ambaye ni shetani alikuja akamzuilia Danieli, maombi yake haikufika. Kuna watu wengi ambao wanatusikiza, labda watu wametembea kwa makanisa wakaombewa wakapakwa mafuta, lakini wanaona maombi yao haijibiwi. Ni unataka kusema ni kama wako na uhusiano na shetani. Wakati wanapoomba shetani anakuja anashika anga yao ama hiyo maombi na ajibu.
Ndio.
Unapoangalia pia kuna watumishi wa Mungu, unaposoma Zakaria 3, kuna mtumishi wa Mungu pia, malaika walikuja kumbariki mchungaji, lakini walipofika kwake wakapata kuna mavazi machafu. Kwa hivyo inamaanisha ukiwa na ushirikiano na shetani, wakati unapoomba Mungu husikiza maombi, na anapoenda kujibu shetani anajitokeza.
Tena anachukua maombi.
Unaweza waambia namna gani?
Ningependa niwaambie wasikilizaji, mnapokuwa mkiwa katika sehemu hii, kwanza tuangalie Danieli alipokuwa katika maombi. Tunaona maombi yake Mungu aliyajibu vizuri, lakini licha shetani alipima yale maombi kwa sababu yalipita kwake, akanyakua yale maono. Ingawa aliyanyakua, tunaona ya kwamba bado Mungu alikuja kujibu maombi ya Danieli.
Na ndiposa nataka niwaambie, kuna watu wengi wamekata tamaa, wameenda kwa wachungaji wakawaombea, wakawawekea mafuta, lakini wao wenyewe hawajaweza kuwa wamevumilia. Wamekaa pale, na hata wanapokuwa wakiombewa bado kuna roho ndani yao. Ni wale ambao nilisema ya kwamba ninapokuambia walishapeana mwili wao, lakini roho yao hawajapeana kwa Mungu. Hao ndio Mungu anataka waweze kujipeana wakfu.
Kwa hivyo msikilizaji, unaweza ona ukiwa hapa katika mbingu ya kwanza, unaweza inua mikono zako juu uombe, na Mungu akiwa katika mbingu ya tatu anasikiza na anajibu haraka.
Yes.
So Pastor Neil atatusomea kitabu cha Danieli 10:13, uone pia Danieli mbingu ya katikati iko na nguvu, ilizuia maombi ya Danieli 21 days.
Tunasoma Danieli 10:13. Biblia inasema kwamba lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
So msikilizaji, unapoomba na ukuwe unatenda mazuri kwa Mungu, shetani anaweza zuia maombi yako. Kuna watu mmebarikiwa, mko na anga mzuri, lakini shida ni tumefanya vitu ama tumeshirikiana na vitu ambayo ni ya shetani. Unaweza ona ya kwamba hasira ambayo Pastor Neil atatusomea hapo mbele. Unaweza ona vitu kama ulevi, si kitu ya kawaida, unashirikiana na shetani. So unapoenda kuomba ama mchungaji akuombee na uko na hizi vitu, inamaanisha Mungu tayari alikujibu. Lakini shida uko na ushirikiano na shetani. Pia Pastor Neil, wacha tusomee kitabu cha Zakaria 3, uone pia kuna kuhani. Si hata sio msikilizaji, hata kuhani. Unaweza kuwa Mungu ako na mpango wa kuinue, labda kuna mambo mazuri, lakini kwa sababu ya uchafu. Tunapozungumza uchafu, hatumaanishi kutooka, hapana. Tunamaanisha kutembea, tunamaanisha kuongea, mienendo yako, Mara ngapi unaomba? So Zakaria 3, wacha Pastor Neil atusomee, naona ako tayari. Utaona pia huyu shetani ako na nguvu.
Tunasoma Zakaria 3. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Unaona kazi ya shetani, msikilizaji.
Yes.
Ani Joshua amesimama abarikiwe ili awekwe taji na Mungu na malaika. Lakini pia shetani haogopi Mungu, pia yeye akakuja akasimama akasema huyu mtu usimuinue. Aha.
Bwana akamwambia shetani, Bwana nakukemea ewe shetani.
Aha.
Naam, Bwana aliyenichagua Yerusalemu akamkemea. Je, hiki si kianga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Nguo chafu.
Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
So wapendwa, tumekuja hapa tusaidiane. Hizo nguo tumevaa, nguo za masengenyo, nguo za fitina, ni vitu ziko kawaida, na nguo za vita, unapata unataka kupigana na mwenzako na mko kanisani. Na tumeona mwanzo, tumeona ya kwamba Mungu akiwa mbinguni hawachakosana na Roho Mtakatifu, hawachakosana na Yesu. Mbona watu siku hizi wanakosana eh? Galatia kinasema anauliza nani aliyewaroka? Kwa hivyo Pastor Alfred, unaweza sema namna gani? Kwa sababu tunaona shetani pia ako na nguvu. Hata kabla uende kuomba mlimani, kwa sababu watu wanasema naenda mlimani na nikirudi atanijua. Kabla uende mlimani anajua.
Yeah.
Unaweza sema namna gani?
Nataka nikuambie msikilizaji ama kiongozi wowote wa makanisa, kiongozi ambaye amesimamia nchi, licha ya yote unayoyaona yanapokuwa yakikukumba, jua ya kwamba unatakikana uweze kupanda mlimani ndiposa uweze kumuomba huyu Mungu, kwa sababu shetani pia ana nguvu. Wakati mwingi utapata ya kwamba anaweza piga ile mahali ambapo unaongoza, unapata ya kwamba watu wameanza kutoka, ni kama ni kanisa wametoka, wameanza kuelekea na misingo mibaya. Kumbuka ya kwamba shetani kutoka mwanzoni alitupwa kutoka mbinguni kwa sababu alikuwa na mawazo mabaya ndani ya Mungu.
Lakini kumbuka, hata wewe unapokuwa na mawazo mabaya, hauna uhusiano na Mungu. Tazama, wakati huo unapokuwa ukikua, afadhali uendelee kuvumilia licha ya magonjwa yote, licha ya shida na matatizo, uweze kuungama dhambi zako. Na unapoungama dhambi zako, wacha shetani asijue siri zilizo ndani ya moyo wako. Wachilia, ambia Mungu aweze kutawala siri zako, ili unapokuwa ukiomba maombi yale, ninajua shetani anatarajia kuweza kukupinga na anatarajia kuweza kupigana na wewe kupitia kwa yale maombi unaomba, kwa sababu anajua wewe unataka kumushinda na yeye hataki kushindwa. Lazima uweze kufanya nini? Uweze kuinamia Mungu, na unapotubu maombi yako yataenda direct, na yakienda direct Mungu ataweza kuyajibu.
Asante Pastor Alfred. Ukiwa na maoni mahali tumefika, unaweza nitumia ujumbe kwa 07.
29345333.
Unaweza kutumia ujumbe kwa 07.
29345333.
So wacha tu Pastor Nelly atusomee mstari tunapoenda kumaliza, ambayo unasema walevi, wasinzi hawataingia mbinguni.
Tunasoma
First Corinthians chapter 6 verse 9 to verse 11.
au hamjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike.
Msitanganyike.
Ni
Tunaona wasikilizaji, sio sisi tunazungumza mambo haya.
Biblia.
Katika Biblia ya Paulo anawaambia wazi, washerati hawataingia mbinguni. Aha.
Washerati hawatarithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu,
Aha. Imagine watu wengi wanaabudu sanamu. Unaona mtu ameweka Yesu nje kama vile nimeweka tai hivi. Huyo sio Yesu. Hiyo ni sanamu.
Naam.
Unaona kitu kimekufa mahali, umechonga kitu, unaenda unainamia. Kama juzi niliona watu wanainamia maiti, lakini kwa Mungu watu wamheshimu. Aha.
wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio,
Aha, Aha. Aha. Walevi. Kwa hivyo msikilizaji, ukiwa mlevi, ujue automatic hakuna mbingu. Ha? Wewe ni mtu wa firaji. Au utaingia mbinguni chameni?
wala watukanaji,
Imagine unapenda kutukana pasta yako.
wala wanyang'anyi.
Unatukana Pastor Alfred, Pastor Nelly, Pastor Eric, au utaingia mbinguni? Haleluya. Nashukuru hii maneno Pastor Nelly.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo washirika wengi wametukana sana. Mtu anaenda kanisa moja anatukana pastor anatoka. Anaenda ingine anatukana. Kwa hivyo huyo mtu inamaanisha hataingia mbinguni unless arepent. Sio Pastor Nelly?
Amen.
Aha, wengine
Amen.
verse 10.
Wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Wezi. Wanyang'anyi, tunaposoma about wanyang'anyi, wewe unafanya biashara, unataka utajirika haraka. Umenunua kama kilasi hii shilingi 50, wewe unauza 150, au utaingia mbinguni? Kwa hivyo tuwe watu wazuri, watu ambao tunapendana. Aha. Mstari wa 11.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
So Biblia inazungumza wazi, baadhi ya wengi, wewe na mimi ambao tumeokoka, tulikuwa walevi, tulikuwa washerati, tulikuwa watu ambao tunapenda waganga, lakini tulipoona mambo, hii dunia kumbe inapita, lakini Yesu anasimama, tukaamua kuacha. Pastor Alfred, unaweza semaje kwa watu kama hawa?
Tunaambiwa ya kwamba wale watu ambayo wataweza kurithi ufalme wa mbinguni ni hawa: ni wezi, wachawi, wazinzi, washerati, waabudu sanamu na watu wengine wote wabaya hawatarithi ufalme wa mbinguni. Licha tu hata sisi tunaambiwa ya kwamba Tunapoangalia mstari wa 11 tunaambiwa ya kwamba hata sisi wenyewe tulikuwa ni watu ambao ni wachafu, tulikuwa ni watu ambao hatuwezi kufaa katika ufalme wa Mungu, lakini kwa sababu Mungu alitaka tuweze kutumika katika ufalme wake, ndiposa akatupatia, akatuosha na damu ya Yesu.
Mm. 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 Mm.
Na alipotuosha na sisi tukakubali hiyo damu ya Yesu ikatutakaza. Ilipotutakaza tukaanza kuenenda sambamba na mapenzi ya Bwana.
Wasikilizaji wetu, Mungu awabariki sana. Na tunapoendelea kumaliza, kuna vitu katika maisha, kitabu cha Wakolosai ambayo nitaweka Pastor Nelly atusomee, kinazungumza wazi hizi vitu tulisaliwa tukasipata, vitu kama usherati, vitu kama ugomvi.
Yeah.
Sasa katika maisha ambayo unaishi, ili wewe uingie katika ufalme wa mbinguni, kuna vitu lazima uviue. Kuna vitu lazima uviue ndio uingie mbinguni. Unaposoma kitabu cha Wakolosai, msikilizaji ukiwa pale nyumbani ni mzuri pia uangalie kitabu cha Colossians. Nataka tuongee juu ya vitu vitatu, alafu tutaweza kumaliza. Vitu ya kwanza lazima uue ndio uweze kuongea na Mungu. Mungu sio mchafu, Pastor Alfred. Unajua kuna watu wanaenda wanaiba, wanajificha kwa Mungu. Watu wanafanya ukora, wanajificha kwa Mungu.
Yeah.
Lakini kuna vitu nataka tusome kitabu cha Colossians chapter 3 verse 5 to 7. Hizo vitu uviue kabisa. Sijui kama uko tayari msikilizaji. Hizo vitu uviue kabisa ndio uone mbingu. Kwa sababu nimekuja kugundua Pastor Nelly, watu wengi wakilala wanaota mapepo, wanaota vitu vichafu, na shida kumbe wanashirikiana nazo.
Basi
Lakini siku ya leo ukitusikiza sisi watatu na uende uwe hizo vitu, kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 3 mpaka 7. Wacha tusikize.
tunasoma Wakolosai 3:3. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atafunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: usherati,
Vitu kama hizo uviue.
uchafu,
Usherati, uchafu.
tamaa mbaya.
Pastor, unaposema uchafu ni nini?
Uchafu ni kutenda mambo ambayo yamfurahishi Mungu.
Haifurahishi Mungu. Kwa hiyo vitu kama hizo uvitoe, uviue.
Uviue. Tamaa mbaya,
Kutamani.
mawazo mabaya
Unawaza tu kuua mtu.
na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo hamjui ghadhabu ya Mungu. Katika hayo nyinyi nanyi mlitembelewa zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote.
Yote. So msikilizaji, vitu kama hizi sio sisi tunazungumza. Paulo anahimiza Wakolosai ya kwamba nyinyi ndio muingie mbinguni. Kuna vitu lazima muache, na sisi kama Wakenya, sisi kama ambao tumeokoka, hakuna siku unaweza abudu Mungu ukiwa na tamaa. Hauwezi abudu Mungu kama wewe ni mchafu. Pastor Alfred, unasemaje?
Mimi ninasema namna hii, unapokuwa ni mtu ambaye unamcha Mungu, lazima uweze kuacha hizi vitu na kwanza ziweze kufa. Hivi vitu ambavyo tunaambiwa uchafu, ni yule mtu ambaye anatenda mambo maovu, yule mtu ambaye anatembea kwa njia mbaya, yule mtu ambaye ni mwasherati, mchawi, nani mganga. Hao ndio wale watu ambao, hiyo ndio vitu ambao tunaambiwa tuweze kuua. Na tukiwacha hizo vitu, pia kuchochea hizo, tunaambiwa tuweze kufanya nini? Tuweze kuzizima. Na tutakapozizima tutaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Na licha ya yote tuweze kuambatana na huyu Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuzizima peke yetu. Turuhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, ndiposa aweze kupata kibali cha kuzima zile vitu.
Mungu akubariki sana. So mstari wa 8 mpaka mstari wa 9, hizi vitu tumesaliwa nazo, vitu kama hasira Pastor Alfred, vitu kama tabia mbaya, maongeleshi mbaya.
Yes. Chawi.
So wacha tuone vile Biblia inasema. Inasema ni kama tu unaposikia news kwa redio, alafu hii news inanipo, Kitu unafanya hautupi redio, au unaenda unaisima usisikize.
Mm. Ni kuzima. Mm.
So Biblia inasema kuna vitu katika maisha yetu lazima tusime. Ni vitu kama nini, Pastor Nelly?
Mm.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na
Hasira,
Mhm.
ghadhabu na uovu na matukano na matusi
ghadhabu,
Mm.
matusi vichwani mwenu.
vinywani mwenu.
Mm.
Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale
Msiambiane uongo.
Mm.
pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Mhm.
So wasikilizaji, Biblia inasema wazi hizi vitu tuko nazo.
Mm.
Huh? Kuna vitu unaweza ua, vitu kama usherati.
Yes.
Kwenda kwa mganga unaweza ua kabisa. Hey, umaliza mwaka Pastor Alfred bila kwenda kwa mganga.
Mm.
Lakini hasira unatembea nayo, kuongea mbaya, kuita mwenzako mjinga, mkumbavu, ni vitu matamshi mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Mtu kama Mkristo haitakani. So Bible inasema vitu kama hizo nyamasisha, sima.
Mm.
So lakini unaposoma 10 na unaposoma pale 12, 12 mpaka 15, nataka tuone vitu ambavyo inaweza fanya uingie mbinguni.
Mm.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwa, jivikeni moyo wa rehema,
Mhm.
Basi tuwe na moyo wa rehema,
utu mwema, mnyenyekevu,
Mm.
tunyenyekee, muwe wapole, tuvumiliane,
upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana,
tuchukuliane mizigo ya kanisa.
mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe nyinyi, ndivyo nanyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifunguo cha ukamilifu.
Ukamilifu.
Na amani ya Kristo iamueni mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkiambiana Mungu wa neema mioyoni mwenu.
So wasikilizaji, tunawashukuru sana kwa kutusikiza. Watu wameacha mwelekeo, na nashukuru Pastor Alfred na Pastor Nelly kwa ajili ya hii shukrani. So kwa ajili ya kumuona Mungu kuna vitu unaweka on, kama vile tunawekanga bundle ndio tuingie kwa access mambo ya WhatsApp, mambo ya internet.
Mm.
Hata Mungu iko hivyo, lazima tuwe watu ambao ni wa upendo, tuwe ni watu ambao ni wa furaha, tuwe watu ambao ni wakarimu. Tunaposikia kuna corona, kanisa hii imefunguliwa wazi kuanzia Monday to Sunday.
Mm.
Kuja tu na tuko na ofisi, tuko na store. Kuja na unga yako weka pale, na kuna wale ambao wanahusika watapeleka mali inatakikana.
Mm.
Tusaidiane. Kanisa ilikuwa ni mahali pa kusaidia.
Mm.
Kanisa ilikuwa ni mahali pa watu wanakimbilia. Mtu akifanya dhambi anakimbilia kanisani.
Mm.
Sasa watu kama hao tunawakaribisha, alafu tunakaa kwa mwenendo mzuri.
Mm.
So kabla tumalize, wacha tusome mstari mmoja tu ambao unasema tutafute ufalme wa mbinguni. Mathayo 6:33. Tutafute kwanza ufalme wa mbinguni. Hiyo imeshinda watu wengi sana. Watu wengi wanatafuta pesa. Naona kama siku hii ya Sabato wengi wameenda kazi. Mungu akiwa juu mbinguni anashinda huyu mtu. Biblia inasema siku ya Sabato ni siku ya Bwana.
Mm.
Na Timotheo anasema siku za mwisho watu watajipenda, watu watapenda mali, Watu watawacha njia zao.
Mm.
So wacha tusome hiyo mstari, alafu tutaweza kusema the vote of thanks, alafu tutafika pale.
Yes. Mm.
Karibu Pastor.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe,
Mm.
Yenyewe.
Mm.
yatosha kwa siku yake.
Hiyo imetosha Pastor Nelly. Unasemaje wale watu ambao wanasema sisi tunatumia pesa mbaya kwa sababu tunaweza kufa na corona? Watu wataki kufanya saving.
Mm.
Unasemaje watu kama hao?
Bwana asifiwe.
Amen.
Waweza kuwa unasema kwamba una waste pesa kwa ajili ya magonjwa, ama unasema after all nitakufa. So ujiulize, after kukufa where are you going? Unaenda wapi? Unaenda jehanamu ama unaenda kukutana na Kristo? So ni wewe kutengeneza njia zako Ujue nikimaliza ya dunia hii, for example saa hii Mungu aseme sasa nakuchukua, utaenda wapi? Matendo yako yataambatana na Kristo ama yataambatana na nini? So ni jawabu wewe kujiuliza, nitaenda wapi?
Mungu akubariki Pastor. Wacha tusikie tunapomaliza Pastor Alfred anapotutia moyo mambo ya kutafuta ufalme wa mbinguni.
Ndugu zangu wapendwa, ningeweza kuambia ya kwamba wakati ambapo mambo unapoyaona yakiwa magumu, licha umekata tamaa, lakini tunaambiwa ya kwamba tuweze kuwa ni watu tunaweza kunyenyekea, na tutakapokuwa tukinyenyekea, licha ya yote ambayo tutayaona yakiwa magumu, na hata wale ambao wanatumia pesa wakisema ya kwamba wamefika mwisho, ninataka niwaambie ya kwamba hawajafika mwisho. Ni Mungu anangojea wao wenyewe waweze kutubu, na watakapokuwa wakitubu watapata tena uzima wa milele, watapata kuendelea na maisha yao. Lakini nakwambia ya kwamba licha mtakapokuwa mkivumilia na kuweza kujitoa kwa sababu ya kazi ya Bwana, mtaweza kubarikiwa. Ndiposa tunataka tuwahimize ya kwamba mnaposikiza hii sauti zetu, mnatakikana muweze kuiga mfano ambao sisi watatu tumeweza kuiga, kuweza kutembea kwa pamoja, kuweza kunena kwa pamoja, na yale ambayo tunashare yaweze kuwajenga nyinyi, na yaweze kujenga majirani wenu, na yaweze kujenga na hata nyumba zenu, kwa sababu sisi tuko hapa kuwatia moyo. Licha ya yote mnayaona yakiwa magumu, sisi tunawatia moyo muweze kusimama tu na mtembee, muamini huyu Mungu anaweza kuwatendea tena.
Asante Pastor. Ukiwa nyumbani, labda mwingine alisema vile corona ilikuja mimi siwezi kusupport kazi ya Mungu. Afadhali pesa yangu nipeleke fanyie usherati ama nipelekee mganga. Na ndio naona watu wengi hawaleti nini kanisani. Unaweza semaje Pastor Alfred? Sadaka ilisimamishwa ama ni corona ndio imesimamisha kila kitu?
Mimi ninaelewa vizuri, watu wa Mungu, mnapokuwa mkitoa katika nyumba ya Bwana, hamutaweza kuwa masikini, hamutaweza kuwa na kilio. Lakini mkitoa kwa imani na mnapovumilia, licha muko mnaona yale magonjwa hayatawapata nyinyi, yatapata watu wengine ambao hawawezi kuzingatia. Lakini nataka nikuambie ya kwamba unapotoa sadaka kwa nyumba ya Mungu, unabarikiwa wewe pamoja na sadaka yako, unabarikiwa wewe pamoja na nyumba yako. Licha unapoona magonjwa yanaendelea katika ulimwengu, na unatoa ukiomba kwa sababu ya wale ambao ni wagonjwa, ili maana unapotoa kwa sababu ya wao, Mungu anaanza kuwaponya moja kwa moja, na tutasikia ya kwamba wanaendelea kupona. Na wale ambao pia nawahimiza wale ambao wanafunga makanisa kwa sababu ya magonjwa, ninataka niwaambie ya kwamba kanisa liko kwa sababu wagonjwa waweze kuombewa, waweze kupona. Licha ya magonjwa yako, msifunge kanisa, wacha watoto wa Mungu waende kanisa, kwa sababu ndiposa ile amri inasema ya kwamba itiini amri hii ya 4 ambayo inasema ikumbukeni siku ya Sabato na muitakaze. Hamuwezi kuitakaza mkiwa nyumbani, hamuwezi kuitakaza mkiwa barabarani, lakini mtaitakaza mkiwa kanisani.
Mungu akubariki sana. Na ule ambaye anasema Pastor Alfred ati vile walisimamisha kanisa, mimi wakifungua ndio nitatoa, unaweza mwambia namna gani?
Mimi nataka nikuambie ndugu mpendwa ambaye unanisikiliza, ninataka nikuambie, tungekuwa na mawazo kama wewe, hatungekuja kukuandalia hiki kipindi. Tungekuwa na mawazo kama wewe, tunasema ya kwamba kanisa zitakapofunguliwa ndiposa tutakuja kutoa sadaka. Mimi ninataka nikuambie ya kwamba utakapokuwa ukitoa ndio utabarikiwa. Na najua ya kwamba Mungu atangoja mpaka ile wakati utakuja ndiye aanze kukubariki. Lakini nataka nikuambie, endelea kutoa kwa sababu ya kazi ya Mungu, na Mungu mwenyewe hataanza kukubariki.
Na unapokuwa ukiwa manyumbani, ninaomba ya kwamba unajua nyumba namba ya mchungaji wako, umtumie pesa yako na utaweza kubarikiwa. Na unajua namba pia ya watumishi na hata madikoni wote wa makanisa, uweze kutuma sadaka yako pale na utaweza kubarikiwa. Usiweze kukata tamaa, kwa sababu ninajua ya kwamba kuna wengi walikata tamaa, hawataki kuendelea mbele. Ninaona wengine wanatumiwa message, zile message wanaignore, ni kwa sababu hawataki kutoa. Lakini ninakuambia ya kwamba ulipokuwa unatoa saka na sadaka, nyumba yako ilikuwa inaendelea vizuri, nyumba yako ilikuwa inapata chakula, we mwenyewe ulikuwa unapata shida kwa sababu ya fedha, ni kwa sababu ulikuwa unatoa saka na sadaka. Kwa hivyo saka na sadaka ni mali ya Mungu, tuweze kumpatia Mungu.
Pastor Nelly, unasemaje hao watu ambao wanasema vile sasa uliosimamisha makanisa? Unajua vile tumezungumza mambo ya heaven ama ufalme, sababu tuko na ufalme wa hapa chini duniani na tuko na ufalme wa shetani. Unajua ukiwa kwa ufalme wa shetani, saidi anafurahia. Sasa mtu anapotaka kutoa, shetani anakuja anamwambia usitoe kwa sababu hiyo ufalme wa Mungu ulisimamishwa. Mtu kama huyo, Pastor Nelly, unasemaje?
Watu kama hao lazima wajue kwamba haya magonjwa ni kama shetani. Maana wamekuja wameleta kama something like blockage ambayo wanakufunga ili usitoe, juu anajua unapotoa utabarikiwa. So anajaribu kukulimit ndiposa uweze kukaa katika maisha ya stagnation. So kutoa kuna maana sana. Biblia inasema afadhali anayetoa kushinda kupokea. So yafaa tumtolee Mungu ndiposa baraka ya Mungu naye ashukishe baraka zetu. So wale ambao wanasema kwamba ni mambo na corona, no. Corona magonjwa haya yalikuwa kwa kitambo. Hata Mhubiri 1:9 imesema kwamba hakuna jambo jipya. Mambo yote yalikuwa kale na haya ni yale tu yanakuja tu kwa ajili ya mambo ya Mungu. Lakini kwa Mkristo kama unajua ukweli, lazima tu kutoa ni lazima. Bwana asifiwe.
Amen.
It's a command. You have to give the offering and the tithe. Mbarikiwe.
So msikilizaji, Mungu awabariki sana. Tumezungumza kwa ajili ya mbingu tatu. Mbingu ya kwanza ni hii na ile mwezi na jua, alafu ile mbingu ingine ni ya shetani, na mbingu ingine ni ile ya tatu ambayo Mungu amekalia. So unapojua ya kwamba uko katika mbingu ya Mungu na hii kanisa ni ya Mungu, basi unaweza support kazi ya Mungu ili ikaweze kuendelea, kwa sababu kufunga kanisa haijamaanisha tumefunga jamii, haijamaanisha kwamba kuna mtu ambaye amekosa kuwa mgonjwa, haijamaanisha kwamba kuna mtu ambaye amekosa kwenda. Kwanza kanisa sasa iko kwa disaster. Watu wengi, mchungaji, hawana kazi. Watu wengi hawajalipa nyumba. So unapotoa shilingi yako 10, shilingi 100 mpaka vile watakuzwa, hiyo pesa sio ya mchungaji. Mara mingi watu wanasema hii pesa ni ya pastor. Hapana. Pastor amesimama tu kuangalia. Mtu mmoja anaweza kuwa na shida, ile pesa umetoa. Ndio maana mahali tumesoma inasema tuwe watu wa upendo, watu ambao ni wa furaha, watu ambao tunavumiliana shida, tunapepeana mizigo. So wa Kristo tunawaomba tu, kama mimi pastor wenu na Pastor Alfred na Pastor Nelly, tumeshinda tunajua mzigo wa kanisa. Ha? Na sio mzuri tupoteze ndugu yetu. Sasa kama unaweza kuzwa na hiyo ujumbe useme kweli, mimi nafanya ufalme wa mbinguni, na Mungu hawezi kutuma pesa kutoka mbinguni, na kama unaweza tusaidia, tunasema ni asante. So tunawashukuru wale ambao wamesikia ujumbe huu. Mungu awabariki, lakini ujue mali na fedha, Pastor Nelly, inatoka kwa Bwana, si kwa shetani. Unajua mara mingi watu wanaenda kwa shetani wanapata mali inatoweka. Mtusomee kitabu cha Mithali, Mithali 23 mstari wa 5 inasema mali ya shetani inajifanya mapawa. Kwa hivyo ukichukua pesa ya Mungu upeleke kwa shetani, itajifanya mapawa na itaenda na pesa zote. Inasema nini Mithali 23? Mithali 23 mstari wa 5. Meza ya shetani inajifanyia nini? Mapawa. Inasema nini Pastor Nelly? Mithali 23 mstari wa 5.
Maana bila shaka mali hujifanyia
Mali ya shetani hujifanyia Mapawa ha?
Kama tai ya rukayo.
So hii pesa ambayo tuko nayo pastor, hii afya ambayo tuko nayo, hii kanisa ambayo tuko nayo, hii hao watoto ambao wewe uko nao ni wa Mungu, na kila kitu ambacho uko nacho ni cha Mungu.
Yes.
Na Yesu mwenyewe alisema sikukuja kutoa, sikutoa hiyo sheria, nilikuja
Kuweka nguvu.
kuweka nguvu. Kwa hivyo unapokataa kutoa unakataa Yesu. So msikilizaji, sisi tunapomaliza hapa tunaenda kwa ofisi. Simu zetu ziko wazi. Kuna kitu sisi lazima ukuje kanisani. Unaweza tuma na M-Pesa na itakuwa vyema. So Mungu awabariki sana. Wacha tuombee unapokuwa nyumbani. Funga uso wako, funga macho wako unapoenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya msikilizaji. Baba, umetupa nguvu, umetupa kibali tukaongee kwa ajili ya mambo ya mbingu. Mara mingi tumeishi, tumefanya kazi katika mbingu ya shetani, tukifikiria kwamba ni mbingu ya Mungu.
Yes. Yes.
Maana katika mbingu ya Mungu hakuna kupishana.
Yes.
Katika mbingu ya Mungu hakuna vitina.
Yes.
Katika mbingu ya Mungu hakuna uchoyo.
Yes.
Lakini Bwana, mara mingi watu wamekuwa wachoyo.
Oh yes.
Watu wakipata wamekuwa ni watu ambao wanasengenya.
Yes.
Hii inamaanisha ya kwamba tunafanyia kazi shetani. Na ndio maana shetani ni mtu ambaye alikuja kuiba na kukuja kuharibu.
Yes.
Baba, tunaomba asubuhi ya leo ukaweze kurejesha watoto wako katika njia ya
Yes.
Rejeshe,
haki,
Yes.
rejeshe.
wakajue ya kwamba Mungu anatawala, wakajue ya kwamba Mungu anaonekana.
Oh yes. Oh yes.
Yes.
Baba, kuza huyo ndugu, kuza huyo dada
Yes.
Uze.
ambaye anasema ya kwamba mimi ufalme wangu ni wa mbinguni, ninakataa malengo na makusudi ya shetani.
Yes.
Jehovah.
Katika jina la Yesu.
Baba, badilisha nyumba yake.
Yes.
Wabadilike,
Baba, badilisha maono yake.
Yes.
Kuna wengine wako na ndoto mbaya.
wabadilike. Oh yes.
Baba, tunaikataa asubuhi ya leo mawazo ya kujiua,
Katika jina la Yesu.
Yes.
mawazo ya kujinyonga, tunaikataa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Katika Yesu.
Tunakuombea amani, tunakuombea uzima, tunakuombea baraka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wacha neema ya Bwana ikakufuate unapotoka, unaporudi, urudi pamoja na Bwana.
Oh yes. Ndio. Yes.
Oh yes.
Oh yes.
Baba, nasema ni asante.
Asante.
Yes.
Asante kwa ajili ya neema yako.
Yes.
Asante Bwana.
Asante kwa ajili ya shukrani zako.
Oh yes.
Asante Bwana.
Tunakushukuru maana wewe ni Mungu.
Asante.
Yes.
Asante Mfalme,
Yes.
Asante.
maana ewe ni Mungu.
Yes.
Yes.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watakatifu waseme amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri